Niko naye Japheth Murimi, he's a counseling psychologist, eh? Na pia anazungumzia sana masuala ya mental health. And the last time Japheth alikuwa ndani ya studio zile zetu za kitambo za Radio Maisha, alikuwa amekuja kutupatia story yake, yani vile tu alisumbua wazazi wake, oh, mihadarati, madre, drugs, nini, yani vitu mob. Alikuwa amepotea kabisa. Right now yeye ni advocate wa mental health. He's a counseling psychologist. Ah, we, yani watu hubadilika. Guy, that's why me I usually say, don't give up on people. Don't give up on people. Yule mtu unaona sasa unasema takataka ya mtu, takataka, toka hapa. Hata huyo mtu ambaye ukimwangalia kwa familia akifungua tu mdomo hivi unamwambia shut up, because mnafikiria he has nothing to offer. Let me tell you, you never know about that person. Japheth, karibu sana.
Asante sana, Ann.
Good to see you.
Good to see you too.
It's been long.
Yeah, it's been long, about almost 2 years.
Almost 2 years.
Yeah.
Mpaka umekuwa brown. Unanipiga kompe. Eh, for real?
Sijaambiwa hivyo in a long time, so
So you're blushing.
kidogo.
Wacha tusiende hapo. Mama anaweza kuleta shida. Huyu mtangazaji anakuambia nini kwa studio nini nini. Mwambie ni hali ya job, eh? Si ndio? Karibu sana Japheth, eh?
Asante, asante.
Awesome. Sasa job iko aje?
Job iko poa.
Yeah.
Na ni mob.
Yeah.
Juu huku nje enyewe people are struggling.
Okay.
But pia tumejiseti.
Yeah.
Me and my colleagues in the mental health profession, tumejiseti vilivyo to work with people, kusaidia watu, and that's what I'm doing.
Yeah. Uh-huh. Okay. Yeah. Uh-huh. Awesome. So ukisema kwamba job ni mob, ni kumaanisha kwamba Wakenya wameanza ku open up kwenda ku consult counseling psychologists?
Thank you. Yeah, we are seeing rise in people reaching out.
Yeah.
Tunaona watu wakipiga simu, tunaona watu wakituambia tuwatembelee kwa makanisa, pale kwa community, watu wanauliza maswali, which is a good sign, especially men.
Yeah. Especially men. Actually, you know why I nilikuinvite, eh?
Yeah.
Wanaume ni ngumu kufunguka.
Yeah.
Guy, wewe ufunguka wewe kama counseling psychologist?
Yeah. Mi hadi ulia.
Oh, we ulia.
Sio kufunguka tu.
Wow, you cry, cry tears kabisa.
Because I know the advantage of opening up, of naming what I feel.
Yeah.
Yeah, unajua saa zingine wanaume inakuwa ngumu juu wanaume wengi wanakuwa defined by what they do, how they show up.
Yeah. Aha.
So wanasahau what they are feeling inside and what is going on inside.
Yeah.
But I've known the power of defining myself by what I feel, what I think. Yeah, vitu kama hizo.
Wow, interesting.
Yes, thank you.
So unasema wanaume walie kabisa.
Wafunguke.
Yeah.
Kama kuna ile emotion inafaa ulie ndio upone, lia.
Yeah. Kateni vitunguu wanaume, kateni vitunguu kabisa, you just cry. Yule mama kwa nyumba akianza kusema, oh, I married a weak man, I married a weak man. Unajua pia mabibi pia tunafanya hao wanaume wanajua.
Yeah.
Because the moment your man anakuja kwako anakuambia baby, unajua kuna vile si feel poa nini nini, unamwambia jikaze kama mwanaume. Sasa ukibehave hivyo, mimi kama bibi yako nitafanya nini? So you need to encourage them, eh?
Yeah.
So yale maswala ambayo Japheth yanafanya watu waje kwenu kama experts, eh, wanafunguka kwa sababu ya maswala gani kabla tuingie katika mambo ya mental health?
Mambo mingi. Kwanza, apart from being a counseling psychologist, I'm also a certified addiction professional.
Yeah. Yeah.
So napata kesi mingi za madawa za kulevya na addiction. Napata kesi za anxiety, kesi za depression, kesi za psychosis, na acute stress, mambo kama hayo sasa.
Yeah. Mambo kama hayo. Mimi najua watu wengi hawakukumbuki Japheth. Mimi story yako ilini move. Manze, ilikuwa ni kama movie. Ilikuwa ni kama movie manze. So maybe in a very short while, maybe you can take like 3 minutes, eh?
3 minutes.
Kutukumbusha tu ya ulitoka wapi.
Yeah.
Wewe ni kijana ulitoka familia moja fiti sana, ukapelekwa chuo kikuu haukumaliza, ukaingia tu you can rewind.
Yeah.
Yeah.
Hata umenikumbusha, hata juzi nilikuwa huko hiyo shule yenye sikumaliza, just to reminisce.
Yeah.
Nilitembea around just to remember how far, Kenyatta University.
University of Nairobi. Kenyatta University.
Nika hivyo. So vile umesema, nilitoka kwa familia mzuri, familia stable.
Yeah.
Mimi ni ungesema I was given everything, eh?
Wow.
But kuna vitu ambazo sikuwa nimesort kwa maisha yangu zenye sasa zilifanya nikaingilia uraibu wa dawa za kulevya. Sijui kama uraibu is the correct
Yeah, it is. Umegrow, umegrow. Yes.
Kiswahili kidogo ni so pale nikajipata I'm struggling with addiction.
Yeah.
Kutoka Toka maybe pale 2011 wakati niliingia first year to maybe 2018, you can see those are 7 years, eh?
Wow.
Nilikuwa tu huko mi nalewa, napiga sherehe up to a point wazazi wakaona huyu jamaa atakufa na babangu akafanya hima, akanipeleka rehab. Sikuwa nataka, by the way. But pale I think after akili kurudi normal kidogo, nikaona yenyewe nafaa kubadilika. Na hakuna mtu alikuwa ananijibu swali kwa nini mimi nilikuwa addict. Naona watu wanakunywa, watu wanafanya hizi vitu, but wako sawa. Ni nini ilikuwa shida ni yangu?
Tofauti na wewe ni nini?
So sikuwa napata jibu. So mi nikaona niende shule nikasome hii maneno nijue jibu yangu. So pale shule ndio nilisikia kweli naweza saidia watu.
Unajua mimi nakumbuka ulitupatia story ukatuambia kwamba kuna wakati ulijiendea haja kubwa, ulijipupulia kabisa, and it was a wake up call for you, zile za manzi, what am I doing? Wacha niache hii kitu.
Yeah, nilikuwa na very many embarrassing moments in my journey. Nakumbuka hata moja niliitwa, tulienda on a date, ikaenda vizuri, nikaitwa kwa mtu. Alafu
Dem akakuita kwake.
So nimeenda nimelewa. So asubuhi naamka napata nimetapika huko all over, nimekojoa all over. It was very embarrassing, eh?
Oh my God.
So lakini unajua sasa the mind of an addict, hujui ni nini imehappen. So badala ya hiyo ikufanye uache, hiyo kusikia vibaya inafanya ukunywe zaidi ndo
Yeah, you cover the shame actually.
you cover the shame. So that those are the things many people go through, but hakuna ile forum ya kusema. Saa zingine unaona ni kama ukisema hakuna mtu atakuelewa. Pale hivyo unapata ni kama utachekelewa, hiyo ni kitu inaitwa stigma. So hizi ni vitu inaweza kosa kuwa to my extent, but hizi ni vitu zinafanya watu wasi open up. Mtu anaweza kuwa hata na suicidal ideation, nafikiria kujitoa uhai, lakini unashindwa, nikisema kutaenda aje, nitafanyiwa nini, labda nitapigwa, that kind of stuff.
All right. So mwezi wa Mei ni mwezi ambao tunaangazia masuala ya mental health, afya ya akili, Japheth, and you're here basically because of that. Wewe kama counseling psychologist, tukitaja mental health tunataja nini?
So basically mental health ni jinsi unavyowaza, jinsi unavyohisi hisia zako na tabia zako. So basically kwa kizungu ni your thoughts, your feelings and your behaviors, vile zina present kwa maisha yako. So kama kuna ambazo zina cause difficulty amongst those three in your life, we say your mental health is not healthy.
Is not healthy.
So basically mental health is as important as physical health. Because unajua watu wanasema physical health, ukiamka unasikia mbavu ziko sawa, nini nini, mapafu iko sawa, unaweza kustretch, unasema uko sawa, lakini kwa mental health unasema ni jinsi ya fikra zako, je, uko na pressure?
Unaweza kustretch.
Jinsi ya hisia zako, je, uko na anxiety, loneliness, grief, vitu kama hizo. Jinsi ya tabia zako, je, uko na tabia ambazo zenye zinakwamiza maisha yako? Na sio lazima ikuwe ni kitu extreme kama addiction. Inaweza kuwa ni vitu simple kama hata financial management, hata vitu kama how you relate with people, how you communicate, vitu kama hizo sasa.
So tofauti, Japheth, ya mtu ambaye ako mentally healthy na mtu ambaye yuko mentally unhealthy. Hebu tuchoree, inaitwa ni diagram. This side mental health yake iko sawa. This other side, they are not stable mentally. What are the key differences?
One of the key difference is either your thoughts, feelings and behavior is impeding your life in one way or another, as in inakukwaza kwa kutekeleza majukumu yako, kurelate na other people, kukaa na watu, kufanya kazi yako, such stuff. And the other thing is if zinakuelekeza kufanya vitu outside the societal norms.
Like what?
Kuna zile Kwa mfano, tuseme mtu ako shule, I'm trying to give a very mild case.
Kwa mfano?
Na the societal norm at that point is that you're supposed to go to school 8 to 5, lakini unapata huwezi kuenda ile shule, si kwa sababu ya school fees ama anything, but either unakosa motivation ama kuna vitu zingine zinakusumbua zinafanya usitekeleze yale majukumu. On the extreme cases unaweza pata niko na tabia kama natoa nguo, nakaa uchi pahali ambapo sifai.
Vile ulizaliwa.
Hiyo ni kumaanisha kuna kitu kwa akili.
Oh, something is not okay.
But the danger is Watu wanaegemea upande wa kutafuta usaidizi saa zile in those extreme cases. Unaona ile ya kuokota karatasi, hiyo sasa ya kutembea uchi, but inaanzanga hapa very very mild.
Yes. Yes.
Unaamka siku moja usikii kwenda kazi, unasikia umechoka.
Aha. Aha. Aha.
Unaamka siku moja kitu ambayo ulikuwa unapenda kama kupika, unapika, unasikia tu umechoka, unasikia tu you can't even control your moods.
Aha. Aha.
Inaweza kuwa uko na some level of functionality, lakini kuna zile vitu ambazo tunaziita warning signs.
Wow. Aha.
Yes.
Sasa unajua wengine wetu ikifika siku ya Jumatatu bwana, tu feel kuingia kazi. After weekend, Monday, nobody feels like coming to work. So does it mean if kama sasa kuja kazi Monday, niko na mental health issues, Japheth?
Sitaki kusema hivyo juu naelewa vile hata mimi sometimes kama nimespend Saturday na Sunday na familia, Monday unasikia kuna ile change in shift, eh?
Yeah. Yeah. Yes.
But hapa tunaangalia when there is considerable change in motivation ambayo sasa hata inaelekeza sasa unaanza kudanganyana, unaanza kusema nimeamka nikiwa mgonjwa, maybe you miss work, na kuna kuwa na zile consequences.
Aha. Yeah. Aha. Aha.
Sana sana issues za mental health unapata kuna zile consequences kutokana na hiyo kitu utakayofanya. But I must say in matters motivation, hata kwa ile kitu tunapenda kama binadamu, motivation is not on a single or on a straight line, eh?
Yes. Yeah. Aha.
Inaenda juu ikienda chini, inaenda juu ikienda, ina fluctuate.
Ina fluctuate, inaenda juu chini.
And sometimes even understanding and being compassionate with yourself when motivation is low is part of mental health.
Yeah. You need to be good to yourself. Ujiambie, Anjogu, leo umechoka, lala, just sleep.
As long as the consequences hazitakuja tena sasa kufanya unaanza kusikia mambo mengine kama guilt, unaanza
Unafutwa kazi. Okay.
kuna ile unasema okay, in fact naming your feeling is one tool of having healthy mental health.
Yeah. Uh-huh. Oh.
The ability to name your feeling and being compassionate with yourself about that without judging yourself.
Uh-huh.
I'm feeling low today, I'm feeling anxious today, I have low motivation today, but it's okay, I can still go to work.
So, okay. Yeah. Uh-huh. Uh-huh.
But that means maybe in the evening I need to take a walk.
Hayo si mambo ya wazungu, Japheth.
Hiyo si mambo ya wazungu, ni mambo ya mental health.
Ni mambo ya mental health. Because unajua sasa when you say in the evening I need to take some work. Nani kule Kakamega anasema haya si mambo ya Wakenya bwana, haya ni mambo ya wazungu.
And that's the thing, eh? Sasa tukikuja sasa mental health awareness, this is a mental health awareness we are doing.
Yeah.
Kukua mentally healthy, see the big things, si kujipata kwa mental health facility ukitibiwa. It's the things you do for yourself.
Wow.
It's the small, small things, the small, small activities.
Yeah.
That's where the power is. Because you have the ability by yourself to have a healthy mental
Yeah. Yeah. Status.
status.
Yeah.
Saa zile maybe mambo imekukwaza, that's where we encourage like reaching out even to a friend. Hata sio lazima hata ufike kwangu, just that safe place. Where is your safe place?
Na kama rafiki ndiye amewezwa zaidi. Jamii kuna mabeshte ambao wako chini hata kukuliko. You need to identify another one.
Kuna hiyo pia, na kuna vitu pia zimeonyesha that hata watu wawili wakikuja wenye wako na shida zinafanana na waweze kutembea pamoja, they are able to make some.
Yeah. Oh.
Kuna hata programs, mental health programs zimetengenezwa kwa dunia, zile ambazo hata hazina mtaalamu, ni watu tu wako na shida moja, wanapatana, they talk about it, na unapata research inaonyesha wanapona.
Yeah. Yeah.
One good example is kitu kama Alcoholics Anonymous or support groups.
Yes, support groups. Eh? Yeah.
So it is very powerful. Sharing is very powerful.
Okay. Lakini unajua unaweza kushare na mtu alafu hizo story uzisikia kwa redio bwana. Unajua sisi watangazaji.
Upate ana hapa amepiga content.
Umepiga content na story yako. I understand, Japheth. Now, hebu tell us, so basically unatueleza ni vizuri tujue feelings zetu.
Yeah. Naming your feeling.
Name your feeling.
Recognize your feelings.
Wow.
Mi ukikuja kwangu, I can give you some tools to help you.
Yeah.
Unajua especially wanaume hatujafunzwa ku name feelings.
Yeah. Yeah.
Si tumefunzwa kufanya kazi, to provide, to nini. Unaona, unauliza msee, wewe una feel aje?
Ai?
Ah, mi na feel poa.
Yeah.
Poa ni nini? Ama mi si feel poa, lakini ajui.
Yeah. Oh yeah, hajui aseme nini.
Ajui, unaona? So one of the basic skills za mental health ni kujua how you're feeling. Are you feeling sad? Are you feeling depressed? Are you angry? Are you disappointed?
Yeah.
Are you just tired?
Yeah. Aha.
Perfect.
Yeah.
Hebu tuzungumzie, Japheth, kuhusiana na tunasikia kwamba mental health is associated na sijui na anxiety, stress, depression. Wakati mwingine it's very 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 extreme, eh?
Yes.
All right?
Yes.
Talk to us about that.
So this is just to explain. Ni kama vile ambavyo I think I better use physical illnesses. Kuna saa zingine unaamka unaumwa na kichwa ama kifua, si ati juu uko mgonjwa, maybe you are just a bit tired.
Kama leo nimepaka kaluma, nimechoka.
Exactly.
Yes.
So mental health issues kwa hivyo kuna zile issues haijaenda ikakuwa disorder, but unaweza ifanya a quote in quote maybe first aid, you need to rest, you need to do some self care, but kuna zile vitu zinaweza kuwa zimefanyika kwa mwili yako ama kwa akili yako, either in form of trauma, genetic predisposition, ama prolonged stress, ama umekuwa exposed to a very extreme situation ambazo sasa zina predispose to existing mental health conditions ama mental health disorders. Sasa na sasa hizi mental health disorders ndizo sasa zina classifyiwa kulingana na manifestation. Kuna zile kama ambazo kama anxiety, ile kushtuka.
Kushtuka shtuka.
Kushtuka shtuka. Kuna vile ikienda sana you may develop anxiety disorders, kama pale hivyo moja tunaita, pole natumia majina ya kisayansi lakini sina option.
No, we understand. Some of us, we are scientists also.
Sina option. Unapata mtu amepata generalized anxiety disorder, mtu mwingine anapata panic disorders, watu wengine wanapata zile phobias. Unapata maybe mtu alienda hospitali, mpenzi wake akafa pale, so ana develop phobia hospitali, yani kwamba hata akigonjeka haezi enda hosi, akifikiria kwenda hosi anagonjeka zaidi.
Hawezi enda hosi.
Unaona? Kuna zile mental health disorders ambazo ni za mood related, mtu anashindwa kuregulate mood yake. Kuna vile most common ni depression ama wale watu wanaita major depressive disorder. Hapa ni pale akili yako inashindwa kukutoa from a low mood, so unabaki in prolonged uko tu chini, hauna motivation.
Uko tu chini tu, mood yako iko down.
In extreme cases unapata hadi suicidal ideation because you have no motivation for life. Pale hivyo kuna bipolar. Hii ni ile akili yako inashindwa kuregulate mood, mara iko chini hiyo depressive state, saa zingine inakupeleka juu, manic state, but ina follow a certain pattern. Bipolar watu wanapenda kuitumia vibaya sana huku nje.
Oh, sure.
Juu saa zingine mtu amebambika, ako down, anasema, "Ah, mimi nakuwa na bipolar." Watu waache kujidiagnose na kutumia Google.
Waache kutumia Google. It's a serious issue.
Yes, alafu sasa maybe ingine very common naweza ongelelea, ziko mingi, ni ile sasa tunaita psychotic disorders. Hizi sasa ni zile disorder ambayo ina present saa zile number one, your mind perceives things that are not there. Unaweza ona vitu haziko, usikie masauti haziko, usikie ni kama unapandwa na mavitu haziko, unasikia harufu haziko. Pia psychotic disorders, one of the other manifestation, unapata mtu anaamini vitu ambazo si ukweli kabisa.
Okay, na si movies ameona ma action movies mob.
Ni akili yake ime create that reality. Mtu hata anaweza ona movie asikie ni kama ni yeye ana act pale ndani. It has happened, I've seen it, eh. Alafu ule mtu pia ana zile vitu zilikuwa important kwake ama vitu important for survival zinaacha kukuwa important. Vitu kama kuoga, kwenda shule, relationships, chakula.
Chakula.
Hiyo ni jambo tunaita, I think ni avolition ama volition, nitacheck spelling baadaye. So hizo vitu zikikuwa combined hivyo, ndio mtu anapata zile zinaitwa psychotic disorders. Kuna kitu kama acute psychosis, on extreme cases unapata schizophrenia. Sawa? Na kuna ile ambayo ina combine mood na hiyo psychotic disorder, inaitwa schizoaffective disorder. So ina depend, but kwa hizi zote kabla ifike disorder, inaanza pale very mild, just like with physical illness, ile inaanza na small headache.
Unaanza na kaheadache kama kahoma kadogo tu.
Pia hizi unasikia nikitaja majina kubwa kubwa, si ati unaamka siku moja unaipata hapo. Inaanza polepole. Hata depression haianzi ati siku moja tu unajipata uko low. Inaanza mos, mos.
Pole pole.
So kuna zile tu red flags ukiona, kuja tu. Na sometimes even just speaking, Kuna ile tunaita brief intervention.
Yeah.
Inakusaidia, unajua preventive measures, unajua kujichunga, unajua kuchunga akili yako. Vile tu unavoenda unaosha mwili yako, unapaka makeup, pia akili
Niko na hiyo. Iko na hiyo self care.
iko na maneno yake.
All right. Now Japheth, hebu tueleze hivi.
Asante sana. Yes.
By the time mtu anafika kujitoa uhai, okay, statistically I was consuming some literature some times ago na zilikuwa zinaonyesha kwamba yule mtu ameattempt at least kujitoa uhai mara tatu.
Yes. Yes.
That's true?
Ati?
Before somebody kills themselves, eh?
Yes.
Hapo awali walikuwa wamejaribu at least mara tatu zikafail.
Sija consume hiyo bado, but vile ambavyo naweza sema, kabla mtu afike pale kwa kujitoa uhai, inakuwaga imetoka mbali sana.
Yeah. Aha.
Number one, inaanzanga na hiyo lack of motivation na vitu, mtu anaacha kukuwa motivated about life, and then inaenda suicidal ideation. Anaanza kupata zile mawazo za kujitoa uhai, alafu anaingia phase ingine ni kama sasa ya kuplan. Anaanza kufikiria, by the way, nikataka kujiua, which are the best ways. Anaona dawa, anaona kamba, anaona kujirusha kwa gari, kwa gorofa, alafu sasa ana refine ile plan yake, alafu ana execute.
Wow. Yeah. Wow. Yeah.
Sawa. So unaweza pata kuna ule alikuwa amepita hiyo process, alafu execution yake ina fail maybe, alafu ana plan tena kitu kama hiyo.
In a failure. Wow. Yeah. Aha.
But by the time mtu apate sasa hizo suicidal ideation, I strongly believe that person is mentally ill, because your brain or your mind is designed to keep you alive. So by the time your mind is telling you to die, there has to be a problem that is beyond you.
Aha. It is sick. There has to be something. Unajua kuna watu ambao hushangaza wengine, Japheth.
Yes. Yes.
Unasikia watu wakisema kwamba huyu jamaa alijiua jana, ye tulikuwa na yeye, tulikuwa tunacheka, tulikuwa tuko na mipango, tulikuwa tukutane kesho kutwa. Hakukuwa na dalili zozote kwamba huyu mtu alikuwa anapanga kujitoa uhai. What do you say about those people?
Sometimes, and I say this being very empathetic with people who have lost close friends to suicide.
Yes. Yeah.
Juu hii ni ile kitu moja ambayo inakuwa traumatizing sana. If you lose a close friend or a family member to suicide, ile uchungu iko pale.
Aha. Aha. Aha.
Ukiona ulikuwa na ule mtu jana, ulikuwa na mtu hata asubuhi, kwa nini hangeniambia?
Yes.
Kwa nini
Yes. Angenipatia sign.
hangenipatia sign?
Yes.
So sometimes sisi tukiishi ni ngumu sana straight up mtu asipokuambia uone. Okay?
Yeah.
But there are some things that you can see apart from the obvious, mtu kusema na sikia nafikiria kujiua.
Yeah.
Unaweza pata mtu anagawa mali yake.
Yeah.
Unaweza pata mtu anaongea lugha ya goodbye sana, kila wakati anaongea lugha ya goodbye sana, unashinda hizi.
Ehe. Unajua nyinyi, mimi hamjui, mimi hatutaonana next year. Next year hatuonani. Anasema tu.
Yes.
Yeah.
So unaweza pata ule mtu pia maybe kwako anakuja mnaongea, lakini unapata in other places kuna pahali kwingine ana isolate.
Aha.
Unapata maybe kwako ni rafiki yako, your best friend, but umepata huu mtu in the last maybe 3 months hajakuwa akitaka kwenda kwake kwa nyumba, kwao.
Yeah. Okay.
Kuna, there are very many places ana avoid.
Yes.
Those are just some of the signs to look at. But if anybody who's listening to me has ever lost a person to suicide and maybe uko na ile guilt ama nakwambia hivi leo, hakuna vile ambavyo ungejua zaidi ya yale ulikuwa unajua huo wakati.
Yeah. Yeah. Aha. Awesome. Now, nitarudi msikilizaji because nataka nikupatie fursa uweze kuongea naye Japheth, but of course before that tutamuuliza treatment, kama kuna treatment yoyote ya mental health and all that. I remember kitambo watu walikuwa wanajoke, Japheth, wanasema kwamba wajua wazazi wa kitambo ungejoke kama mtoto, unajua mimi nitajiua, mnanisumbua kwa hii familia. Mama mababa anakuambia shika kamba, shika, fanya haraka haraka. So we are like, okay, is it that they did not understand even now? Tunarahisisha sana haya masuala ya mental health, Japheth.
Yeah, that is true too. Vitu za mental health kukua hivi, it's hard, it's very hard, or it's not fair for a mental health issue to be attributed to only one factor.
Yeah.
Kuna factors kama hiyo information, generational change, things are changing.
So vile wazazi walikuwa wanafanya hiyo time, lakini parent in authority, au wazazi tu ndo pia wanaambianga mtu, "Leo hata msikamue ng'ombe."
Nitakuja munikamue.
Nitakuja mnikamue. Hata msipike, nitakuja twende Hilton.
Mtakuja ama
Those are the same parents.
It is true. Yeah.
Because hiyo ni nini inaitwa passive juu at that time ule mzazi ajue afanye nini. So yeye atakuongelesha tu venye babake alikuwa anamuongelesha mama, anamwambia kamba ndio, lakini si ati anataka, ni vile sasa ako like, sasa nitafanya nini na huyu sasa, unaona?
Ni ukweli. Ni ukweli.
But now unapata hii generation tuko, even now our kids are like the one we are raising.
It is true.
Already they are so much exposed. So it is important as a parent to learn to, hata kama mtu ujui kama mtu anajua kama ni ukweli, to learn number one to acknowledge. Mwambie najua maisha inaweza kuwa ngumu, unaweza fikiria kujiua, but unafikiria, but do you think that would be the solution?
No.
Or how would you like me to assist you? You know, that is basically saying chukua kamba ujinyonge, but in a healthier way.
Kai, in a healthier way. All right.
Because you are trying to communicate the same thing. Sitaki ujiue, but you're just doing it. You just choose the passive aggressive way or a healthier way of doing
A healthier way. All right. 11:38 in the morning, msikilizaji, tunazungumza na Japheth Murimi ambaye he's a counseling psychologist na pia he's a certified addiction counselor, si ndio?
A certified addiction professional.
Exactly. And of course tunaangazia sana sana masuala ya mental health ukiwa ni mwezi wa Mei, mwezi ambao tunaangazia sana haya masuala. No, hebu kidogo tuangazie hayo. Maswali ni mengi sana, Mr. Japheth. Tuanze huyu wa mwisho ambaye anasema kwamba kabla aende kwenye mkutano ako sawa. Anaumwa na kichwa pia, you can combine na huyu wa Machakos. Is that really mental health ama tu ni uchovu tu wa kawaida?
There's something called two things I'll talk about. One is burnout. Burnout. Saa zile umefanya kazi sana, umekuwa umejituma sana na hujapata ile time ya kurest, akili yako inaanzanga ku shut down. And since the mind and the body is connected and is in constant communication, mind haina kichwa, haina body parts, so inatumanga signals in form of headaches, unakusikia kuchoka, body pain. Kuna watu unaumwa kabisa hadi inaweza mimic symptoms za malaria. Na sio malaria.
Ni burnout.
Ni burnout. And there's another thing inaitwa emotional fatigue. Emotional fatigue ni saa zile umejipeana sana emotionally. Kwa either kazi yako, kulea watoto, nini, you are service person.
Kwa mikutano.
We uko tu, but wewe hauna ka outlet. Inaweza pia sasa unaanza kwa wengine ina manifest physically, na pia kusikia umechoka, kusikia una ile motivation, unasikia tu hivyo sasa.
Uko tu
Lakini ile kazi unaipenda, hujaacha kupenda ile kazi ama wale watu, lakini unasikia ni kama umepitiwa na track.
Tumekuelewa. So kwa hawa wawili ambao wanaumwa na kichwa, Japheth, most likely ni ile burnout, eh?
Burnout ama emotional fatigue.
Emotional fatigue.
Yeah.
So wapumzike.
Wapumzike. Na wanione.
Wakuone. Of course we'll get to know where to find you.
Because of unahitaji, hata ukipumzika, unahitaji zile skills za what do you do to, number one, to manage your burnout, and two, saa zile imeisha na bado unaendelea na kazi yako because life must move on. How then do you still continue doing that while minimizing the chances of burnout na vitu kama hizo.
Perfect.
Yes.
Kuna mwingine alikuwa ameuliza swali pale, Japheth.
Yes.
Yeah, ilikuwa swali gani?
Aliuliza mtu akitumia madawa za kulevya na kusikia masauti inaingililiana wapi? So kuna ile nilisema mambo ya psychotic disorders ambazo mtu anaweza sikia sauti, kupata zile delusions, false beliefs na kukosa motivation ya kufanya vitu. Hii inakosiwa because of chemical imbalance in the brain, eh? And when you use drugs, for you to feel high, for you to feel nice, they have to manipulate your chemical balance hapo. That is why people use drugs, because of feeling nice. So kwa watu wengine unapata body chemistry yao iko predisposed to those psychotic disorders. So mtu anaweza pata ile tunaita kwa kitaalamu tunaita substance induced psychosis. Ulitumia madawa ikaenda ika imbalance chemical zako ukapata psychosis.
So kwa mfano Genetic makeup yangu inaweza kuniruhusu nitumie mihadarati fulani na nikose kupata those psychotic tendencies, eh?
Yes. Yes.
Lakini wewe, because of your DNA composition, utumie the same drug, eh? But uanza kupata unaona vitu ambavyo hata ni kama mazingaombwe.
Ama unasikia sauti.
Aha.
The other one that is not very related to psychosis, some moderate to severe alcohol withdrawal pia inakuwaga na hallucination.
Aha.
Kuna watu wanajaribu kuacha pombe, lakini ukienda pale usiku usiku saa 8 unasikia tu masauti, unasikia watu wakipiga nduru, unasema hata heri nikakunywa.
Unaenda unakunywa. Guy.
So those are the instances where you find that drugs and alcohol may be associated to you perceiving things that are not there, hata kuona vitu.
Yeah.
Mimi time nilikuwa natumia, kuna time mingi sana nilikuwa naruka kamtaro akako, alafu nashindwa hii kamtaro sana sana usiku
Yeah. Uko mavitu zako.
niko mavitu, najipata nimeruka kamtaro, alafu nikiangalia nyuma nashindwa kamtaro kameenda wapi, alafu naona kengine hapo mbele, so hakuna mtaro.
Hakuna mtaro manze. Japheth, mtoto anaziba masikio hataki kelele.
Yes, hiyo nitamshauri apate ule wanaitwa pediatrician, eh? Inaweza kuwa a developmental issue. It's more of inaweza kuwa anything, inaweza kuwa si psychological ama mental, inaweza kuwa a developmental issue.
Yeah. Yeah.
So ni vizuri pia aone daktari wa watoto for further nini, for further consultation,
Aone daktari wa watoto. Yeah. Consultation. Huyu ambaye anasema kwamba alipata anxiety, alikuwa anatumia hizo vitu, but sasa anatumia dawa, but bado ni kama na feel angetaka more help.
more help, eh?
Yeah.
Na that is very positive because in this journey, saa zile umebattle a mental health issue, hata kama uko in the clear, you are not really in the clear.
Yeah.
Lazima unaendelea na ile maintenance.
Okay.
So mimi na offer ile follow up, after care services, just to make sure that you have somebody you can open up to, somebody who can work with you, because this is something you cannot do alone.
Yeah. Yeah.
Even whether you have a mental health issue or not, life is something you cannot do alone.
Yeah. Yeah. It is true.
Hakuna cha macho man hapa.
Yeah.
So
Hakuna kujiamini kama mwanaume ati oh nitapambana kiume. Alafu tunaenda tunakuzika. Tunasoma obituary na mke wako anaolewa after 3 months.
hapa ni to connect, tusapotiane vile tutaweza, na that is the thing.
Yeah.
Issues zote za mental health, they have one universal symptom: isolation.
Ah. Upweke.
Utaki kukaa na watu, either juu una fear judgment or your symptoms are manifesting like that.
Aha. Yeah. Yeah.
Ukiangalia hata addiction, wale watu wako in addiction wanapenda kukaa na wale watu wengine wako in addiction peke yao, you don't want.
Eh. Eh. Yeah.
So hapo dawa ni gani? Dawa ya isolation ni connection.
Awesome.
Yes.
The isolation ni connection. Sasa tunaweza kupata aje? Maybe you can give us just a number.
Okay.
We can call you and consult. You're a big brother, I'm a small brother. Na sasa unajua pia wewe ni kijana. Kuna ile vile ambavyo vibe yako na vijana pia inaendana.
Asante sana, asante sana.
Yeah.
Ni vizuri kuitwa kijana, unajua.
Wewe ni kijana bana. Yeah.
But namba yangu ni 0702 49 20 50. 07 49 20 50.
0702. Okay. They can talk to you. But of course we are having you again next week. Eh?
Asante sana.
Kwenye mitandao, you're on social media?
Social media na mitandao, Japheth Murimi, Jeff Githinji, if you search along those lines, utanimiss sana.
Yeah. Aha. Of course, na wale ambao ungetaka kuzungumza nami on how to reach him, of course unaweza kuingia kwenye DM yangu. Usiwe na wasiwasi, unaona aibu, unaona haya, tuko hapa ili tuweze kusaidiana.
Yes.
Jeff, thank you so much for coming.
Asante sana kwa kunihost.
Looking forward to having you again next week. Because me, I believe in radio ambayo iko na impact. Si ndio?
Asante pia.
Tusaidie society.
That's my dream to impact.
Thank you so much. Tuko mbele pamoja.
Thank you. Asante.